Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Yes guys. Yeah, this senior niko hapa kwa studio na maana ya kukuwa hapa guys ni kwa sababu let's go. I close the door. Yeah, so guys, mko aje lakini? I think maana ya kukuwa hapa studio ni kwa sababu ya kuna mambo mawili matatu ningetaka kuupdate mafans. Mafans wa Senior Hoe, I think mko salama. Yes, I'm so happy guys for the time tumekuwa pamoja na nyinyi na vile mmekuwa mkinisupport, vile mmekuwa mkisupport my mission. And I think nimeweza kuingia leo kwa studio mapema na kwa sababu nilikuwa na mashida kadhaa na saa hii naweza nikasema najaribu kusuluhisha. Hata kesi ya Charles and Ibrahim tunaifanya chini ya maji. We are trying our best chini ya maji without posting, kwa sababu tuliona the more tuna post the more hawa maadui wetu wanaweza kujua what is happening. Yeah, so ndio maana nimeweza kukamu hapa so that I can give you the brief updates na pia niwaambie guys, I think kulingana na vile maneno inaenda, I can say Senior Dave amekaa chini na akaona ni poa aweze kutafutia hawa vijana kazi. Kazi ambayo nimeweza kuitafuta ni kazi ambayo nataka nitaweza kueleza briefly because I have all the document here, kwa sababu nataka nifunge hii ofisi, na kwa sababu ya kufunga ofisi si ati nafunga niachane na YouTube, lakini nataka nifunge ofisi nirudi kwa street. Yeah, nirudi kwa street nikuwe nafanyia follow up. Kama we ni fan wangu wa kitambo, you understand. Mimi nilikuwa nafanyia follow up zangu kwa kichaka. Nilikuwa natafuta viti za plastic, na hizi viti za plastic zenye nilikuwa natafuta nilikuwa nazifanyia huko, yani sijui kama mnanielewa mafans. Yeah, unapata naenda naweka unpredictable places whereby pahali penye naweka ni pahali penye ni gumu sana mtu kujua niko wapi. So mimi nikakaa chini nikaona nikiangalia saa hii kulingana na vile kazi iko down, sitaweza kukuwa na directors na sitaweza kukuwa na bodyguard ambaye ni Champe. So mimi nikajaribu kuongea na mafans kadhaa na nikajaribu kuambia my fans, mnajuaje hawa vijana ni wetu, tumewalea sisi wote, na nikapata mafans watatu guys. Mi nataka tu ni update niwaambie before mambo ifike hapo. So hapo ndo nilifanya nini? Nilifikiria nikawatafutia kazi. Kuna mmoja ako USA anaitwa Margaret ambaye anataka Elvis aende USA aende huko, na alisema ya kwamba kuna a certain job. I think kama ningewapigia simu, sijui mnaonaje watu wangu. So guys, yeah, you know it is fine niweze kuupdate ndio kila mtu aweze kuelewa the decision a Senior Dave Company has taken. Yeah, because hakuna haja kila siku na shida nikileta mashida kwa hawa watoto wa watu ambao they are innocent. Na mimi nikaona pia maisha yangu iko hatarini kwa sababu wakati nashidanga tu hapa nikikuja ni stress, sijui mtu fulani alipigwa, sijui kulienda hivi. Mi nataka tu ni release peacefully. Ikifika ni upande wa director naweza sema I know how to edit, nitafanya kazi peke yangu, na kama sio hivyo maybe nitafute hata kama ni askari, nikuwe na koboa askari mwenye amesomea editing. Kuna mmoja nimepata anaitwa Onesmus. Onesmus, I know uliniambia utanisaidia, Ndio at least hata tukienda ni kuange na jua nalindwa na bunduki. Akiwa hapa magaidi wakuje pia ako armed. Mimi nataka Champe, Elvis Mpizi nimewatafutia kazi somewhere else. So nilikuwa na update nasema Margaret alisema Mr. Elvis yeye anamtaka aende USA, aende afanyange kazi ya, alisema ni kazi gani anataka aende afanye. Margaret. Ulisema ni kazi gani? Ulisema ni unataka afanyange kazi ya, yani kijana yako, ulinieleza ukaniambia kijana yako anakuanga amesomea engineering, na ukaniambia unataka wafanyage na yeye amfunze mambo na engineering ya magari. That is it. Hivyo ndo uliniambia. God bless you. I have all the documents. Niko na documents zao zote hapa, na pia mpaka visa ulisema utatoa, na thank you so much kwa sababu hata passport zao zimeweza kutoka. Yeah. Haya, thank you, thank you. So ni vile nataka nikuje niwapange na niwaambie the way mimi nimedecide, kwa sababu sikutaka niwaambie kama haijaweza kutimika. Sijui kama mnaelewa mafans. So nikasema nikuje niwaambie after mambo imefikia hapa. In fact nimekuja hapa kitu saa ngapi? Because me hii studio sifungui tena. I think this might be the last time kufungua hapa. So kuniona hapa kwa studio inaweza kuwa ndio siku ya mwisho. Naye Champe aliweza kupata a fan from Australia, a fan ambaye anaitwa Monica, akasema yeye anataka kupea kazi Champe, na akasema kuna kazi anataka kupatia Champe ambaye anataka ampeleke Australia, amuingize shule, asomee course fulani. Na wakati nilipima Champe nikasikia alifika form 4 na alikuwa na C+. So venye nilikueleza ukakubali. Then the other person ni Mpizi Tycoon. Mpizi Tycoon naye pia guys, nimeweza kumtafutia mambo na music because najua kuna talent ya kuiba, ni artist. So kuna vile yeye atabaki hapa Kenya, lakini hata kuwa kwa studio yangu nimemtafutia kwa studio moja kwenye I think inaitwa aje. Kuna studio moja nimemtafutia, na hiyo studio ni kwenye Willy Paul. Kama unajua Willy Paul anatoleanga music, at least akienda pale mpaka Meja pia, na nikaweza kuuliza na nikapata anaweza pata nafasi akuwe anaenda huko aandikwe, akuwe anawaeditia. Na mimi naona nitakuwa nimefanya kazi yangu na nitakuwa nimesaidia hawa vijana pahali penye nimeweza. I have tried, nimejaribu kusearch, lakini Mungu naye akanisaidia na akanionyesha ni kwamba it is fine waweze kusaidika. Nilikuwa nimewapigia simu kabla ya kukuja hapa na nikawaambia nataka tupatane studio, na najua nitawapigia simu so that I can know pahali penye wamefika na ndio tuweze kuambiana kwa heri, kwa sababu I think it is fine. Pia mambo ingine si ya kurekod, kwa sababu I usually feel bad. Hata nafikanga pahali nasikia kujinyonga mimi. Kuna siku nishaifikiria kujinyonga ama kuogesha gari nikufe, kwa sababu ya kuona vile nimeletea watu wengi mashida, na naona Charles alinionya ni record, lakini kimbelembele yangu ya kutaka nyinyi mafans muelewe, msihisi kutusi Charles mkimuita kiwete, nikajipata nimepost so that you fans you can understand. But unfortunately ikaleta issues mpaka saa hii wanateseka, na hiyo kitu inafanyanga na feel vibaya, inafanya na feel like I can cry the whole day, I can do. But na imagine tu, kwa sababu maybe ni vile nilishikwa na ile ya kutaka nyinyi mafans mkuwe updated, si ati nilikuwa na pure intention ya kumaanisha waweze kuumia. So guys, kindly, mimi kama nimekukosea naomba msamaha, na naomba tu mniruhusu nifunge hii studio ndio at least maisha ya watu ikue at safe place, kwa sababu nimekuwa nikikaa hapa nalia kila siku nikiambia watu ni supportini, ni supportini. Watu wakinisupport unapata kuna wale pia wanaumia, wanaona ni kama hiyo pesa napewa naenda kukula, na mimi sitaki ifike hapo, kwa sababu najua umenisupport the journey we have gone, najua ni kasafari ambako kajakuwa kasafari karahisi. Na since guys, hii ni kazi Mungu alikuwa amenituma, mimi naendelea kuambia nitaendelea kuifanya pale kwa street, Na nitaifanya, nitakuwa naenda na Ken Pole. Either kunanyesha, kama kunanyesha tunakosa kushoot ama nakosa kushoot, lakini kama kuna jua ndio nitakuwa na shoot, kwa sababu uzuri wa studio inakuanga ni kwa sababu ya mvua. Kama Januari jua kubwa, lakini nitang'ang'ana tu, lakini better nifanyie kazi pale, nikuwe at safe hand, niache kubodha watu, niache kushinda nikisumbua watu, nikiwaambia guys nisaidieni hivi wakati kimeumana, si ndio? So mimi naomba tu niruhusu ndio at least mambo ikuwe sawa. For now guys, langu ni kukuja ku break the news kwa hawa nini, kwa hawa mastaafu wangu, na pia nilikuwa nataka niweze kubrief kwenu, niwaambie the Charles case tunaifanya behind the scene, hamtaweza maybe kuona everything, but tukiwapata tutawaletea. Si lazima kila kitu record, because nimekuja kuona sio lazima hata ni record ndio nikule. Nimeishi kusema I usually record ndio nipate unga, but kuna wiki kama tatu sijashoot, sijafanya anything, but napata bado nakula. That means si lazima nifanye YouTube maybe ndio niweze nikakula. So mimi nakubali tu na naendelea nikiambia Mungu anipe kazi ingine. Hata mimi nikipata kazi, kama uko na fan, you have another job, mimi naweza taka hata niache hii kazi because nimeona ni kazi ambayo naletea watu shida na mimi sitaki kusumbua watu tena. So guys, think mmenielewa na mtaweza kunisikiza na pia maybe kuelewa. Nitaanza na Champe, nimuulize Champe umefika wapi, kwa sababu nilikuwa nimempigia simu. It is fine niweze, najua hakuna haja ya kufanya kitu kama sijarati mafans wangu. Yeah, so guys, najua video inaweza kuwa mrefu kwa sababu ya kuwagoja, but hiyo ni Champe napigia kama achukue simu, nampigia Mpizi.
Tulia baba, tulia. Acha ujinga. Ni nini? Si tulie kwanza. Wacha niongee na simu, uko na ujinga wewe. Umenigonga, acha kunigonga. Halo? Halo?
Hey, hey.
Halo?
Hey bro.
Tulia wewe, nakupatia doya. Acha ujinga wewe. Acha ufala. Halo? Acha. Halo?
Hey, Mr. Mpizi.
Yes sir.
Bado hujafika na nishafika hapa.
Niko hapa hivi na huyu jamaa wa nduthi, huyu hapa alileta nduthi niekewe oil, huyu jamaa ananivuruga hapa na shida rada yake.
We, si kwanza ukuja alafu tutaongea.
Si ukae hapo bro, si utulie. Halo? Hello sir.
Unaweza kaa hapo si ukuje basi hapa studio kwanza tuongee. Tutaenda kuichukua.
Hata niko peke yangu hapa hivi. Je, nani ameenda? Champe ametoka.
Nampigia simpati, wacha nipigie Elvis. Sawa.
Nakuja kama uko studio.
Yeah, niko hapa studio.
Acha nikuje, nakuja. Acha nimalizane na huyu jamaa kwanza. Huyu kwanza, huyu jamaa anafaa apigwe mangumi kwanza.
Sawa ndugu yangu. So guys, I think huyo ni Mpizi. Kama wana fight kwa street sielewi, lakini we kazi nayo ni rahisi. So I'm calling Elvis. Hey.
Today is November 1st, All Saints Day.
Niko peke yangu studio.
To copy this, dial 11.
Ah, Champe.
Kwani ushafika huku manze? Unajua naona gari yako hapa nje.
Halo.
Hello?
Hey.
Hello?
Hey.
Yes, sir.
Elvis.
Yes, sir.
Aya, mimi nishafika huku bwana.
Ushafika studio?
Eh, niko hapa studio.
Sawa, sawa. Ndio hiyo mimi acha nichukue bibi nikuje.
Okay.
Hey, kama bangu nje ni kumbaya manze.
Niaje bro?
Poa sana mkubwa.
Long time.
Hoi Sanita.
Yes, Anita is doing quite fine.
Waje lakini si nilikwambia unafunga hiyo na kuwa smart.
Siko poa manzi. Lakini naomba tu manzi, man hata nikule man, tafadhali man.
Sasa unasema hujakula aje?
Naomba tu tafadhali man, bro. Tafadhali. Manzi mimi umeniokolea, mimi umeniokolea man.
Bro, si niliwapea channel bro. Si niliwapea channel.
Mimi umeniokolea sana kwa maisha man.
Si niliwapea channel bro.
Bro, usiniache huko nje man. Bro, tafadhali tu. Roho safi man.
Mpaka nikawapea channel nikawaambia mjisaidie nayo.
Mimi umenisaidia sana. Mimi umenisaidia sana. Na naomba tu na unyenyekevu. Abdullahi manzi.
Ni aje?
Naomba.
Uko aje lakini?
Siko poa. Mimi siko poa.
Let's do this eh.
Mimi siko poa. Hizi nguo hata nyumba walifunga huko man.
Let's do this eh. Champe. Keti chini hapo, acha mambo mingi.
Naomba baba. Naomba tu. Naomba tafadhali.
Guy.
Kwani umeshaanza kurekodi hizi?
I have good news for you guys. Niko na good news.
Mkubwa, hizi usiweke hapo man.
Keti hapo, keti hapo Champe.
Naomba manzi.
Si uketi nikueleze.
Naomba manzi.
Niko na good news.
Usiweke hizi hapa man. Naomba tu tafadhali.
Nasema niko na good news.
Mi hata tu nimeona call yako manzi. Nikafurahia man tu. Manzi nimechukua simu ya mkopa pale. Nimefanya kibarua leo. Hey. Papa mimi nitawifu.
Ndio nasema aje?
Hey.
I have good news for you. Champe, I have good news for you man.
May God bless. Thank you so much, sir. Thank you so much, man. Mi hata nimeona call yako man.
Otherwise umekuwaje?
Jakuwa poa man.
Ai. A brother from another mother.
Bro, usiniache mtaani tena man.
Keti hapa, keti hapa.
Tafadhali naomba tu.
Ni aje ndugu yangu?
Siko poa man.
Hauko fiti.
Ulikuja lini?
Naona leo ndio siku yako ya kustruggle itafika mwisho.
Man, tafadhali man. Tafadhali baba. Mimi nimefurahia. Ila tu nilikuja hapo kwa hiyo nyumba.
Si uliniambia, si nilikwambia uende kinasikia mpaka chaos ilifungwa eh? But msijali bro.
Mimi nataka hata nikae na wewe man. Tafadhali tu. Hata tu heri nikae na wewe. Bila hata shilingi manzi. Mi hata tu nikaa na wewe karibu na Mungu man. Baba. Manzi mashetani siko poa.
Kwaje?
Siko poa.
Hata mimi si uko fiti Champe, but
Naomba tu nirudishe. Tuingie kazi tu, tuingie kazi manzi, naomba tu.
acha kulia bro. Sasa mbona unakaaga kama katoto kadogo?
Tufanye kazi na wewe tu papa. Tusaidie ulimwengu man, tafadhali mkubwa. Naomba tu. Mimi sitaki hela ya mtu, sitaki hata shilingi. Ni mauai mingi nimeona, manzi nateseka manzi. Mimi hata heri nijikambili tu. Nikae kama Yesu, kama wewe manzi. Kama papa uliniambia, mimi nimekaa na wewe. Sijaiona hata siku moja una shida siku mzima ukuli. Mimi nakula kama mara tano manzi. Wewe unasaidia manzi. Mimi hata sitaki chakula man. Hata heri nikuwe nakula tu siku mara moja, nafunga siku mbili manzi.
Champe, si nyumba yako nililipa. Mbona umesema tena imefungwa?
Hawa watu hapo.
Si ulikuja nikapata pale na nikalipa miezi 4.
Hawa watu hapo wanasema unless ufike pale kwanza manzi.
Wanataka kuongeza miezi ingine.
Hawezi nikumbali manzi. Tafadhali mimi kuna vitu ile siku nilienda hapo na Elvis manzi. Nilisikia mambo mingi yenye ilikuwa inaongelewa about kukuhusu manzi. Mimi nilifeel manzi, singeambia mtu. Lakini wewe ni kiongozi.
Nilikuwa nasemaje?
Hakuna mtu nishaiambia.
Hey.
Wewe ni kiongozi. Nadhani hii studio ni mbaya man. Huko ni.
Mkubwa.
Hey.
Yes.
Tycoon.
Namna gani?
Jamaa ameniumiza mzee.
Manzi umekuwa wapi man?
Eh?
Umetoka wapi?
Si nilikuwa nimepeleka hiyo chinchio.
Umepigwa?
Manzee.
Tunateseka manzi.
Niaje?
Wapi mkubwa?
Yes, yes.
Uko fresh.
I'm good.
No, niko nasikia vile niko mbaridi.
I'm doing fine. Hii ni motorbike.
Si unaona vile hata nimefura juu yako. Huyo jamaa imebidi tumepigana manzee.
Kuna kaka.
Mtu anataka kuniibia, ananiwekea nini ya 500,
Msichana.
Eh.
alafu ananitisha so 7.
Hebu nione hapa. We, pole pole.
Manzee.
Ni kisu hiyo?
Alikuwa na nini na hizo ile kale kachuma ka kutoanisha nini? Inaitwaje? Hiyo ya kukaza ni ngati.
Oh, ile ya nut.
Alikuwa yeye anati hiyo. Sasa amefanya hivi kani.
Okay. Oh, sawa. You can sit down.
Ni nini? Mbona huyo analia?
Think amefurahia.
Wacha nirudishie huyo jamaa manzi shati yake.
Elvis yako wapi bwana?
Hatukuwa na huyo aliniacha na huyu jamaa, huyo hata nimewastuka kumpata hapa.
Mkubwa kwa kamera manzi. Siwacha kwanza nipeane hii shati ya huyo jamaa pale manzi. Unajua nimemwomba tu mkuu asinione manzi kama nateseka sana mtaani. Naomba.
Ina record.
Manzi, unajua shida na huyo jamaa, umemwacha hapo nje.
Ah, hakuna mtu hapa.
Yes.
Hiyo ndio hata nimeiacha, hata sijachukua funguo wake.
Chape, keti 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 chini.
Sichukue funguo hapo kwa pikipiki.
Eh?
Sijachukua funguo.
Si uchukue.
Nimeshuka mbio. Acha nikuje.
Mm.
Dakika moja.
Shika na umpe manzi.
Dakika moja. Hii ni yake.
Alafu nilikuwa nataka tuingie ka meeting ka 3 minutes.
Asianze kutusumbua.
Saa hii tu mkubwa.
Si tunaweza manage kuingia meeting sahi?
Mwambie tunaona.
Eh. Acha nichukue funguo juu huyo mzee anaweza enda. Mtu anaweza pata hiyo pikipiki hapo.
Mwambie hata sirudi kwake man.
Sawa. Champe. Si nililipa nyumba. Kwani uliendaje?
Siwezi lala hapo mapa.
Unajua nilikuwa nimekopa ule mtu alinibaia iPhone.
Nikisikia hivi zile mambo mimi. Elvis tulienda kulala naye hapo mazee. Nikasikia zile mambo zimeplania mazee. Nikafeel mazee vibaya bro mazee. Nikaona hata heri nilale mtaa.
Aka hapa. Ukaona ulale nini?
Mimi napea watu wako heshima sana.
Wagani?
Hawa watu mazee wanakusupport sana, ni watu wako. This is the family.
Wanasapoti
Is the family of you. The family. Mimi sija.
Nataka tuingie meeting, tuache mambo mingi kwa sababu
Lakini mimi naomba tu mbali kazi papa. Naomba tu.
au jamaa karibu akuue.
Amenigonga, wewe jamani mgumu. Hizi funguo itabidi umekaa nazo bana. Ni nikone.
Sawa. Na hii motorbike bana, sijui tutafanya nini?
Naomba tu nirudishe.
Hata kama inasaidianga.
Nirudishe kazi mapa.
Ndio nataka,
Naomba tu. Umetusaidia man.
unajua kitu nilikuwa naambia huyu jamaa, Elvis ako wapi? Nataka tuingie meeting kidogo ya 3 minutes. At least we open the office. Najua bado tumekuwa sana hatujaweza kupatana, si ndio?
Kuwa kaka simu ulinichukulia haka. Kanasumbua.
Mimi tangu nitoke kwetu mazee.
Hiyo simu hata nikwambia sio simu.
Niokolea maisha papa.
Sijali, tabuy another simu.
Mimi sina mzazi manzi, sitaki simu.
Sababu naona Mungu ameweza kukuja kwenu. Champe. Naenda majo.
Mkubwa unaweza nipigia?
Oh, naenda majo.
Yangu ina credit.
Raya, natafuta simu kwa inazeeka. Naenda majo.
Hata natafuta nguo ya kuvalia papa.
Tunaenda majo. Tunaenda majo.
Mwambie Anita.
Tunaenda majo.
Mwambie Anita.
Champe, tunaenda majo.
Mwambie Anita. Mkubwa mwamba tu.
Umenielewa?
Mwambie Anita manzi. Si manzi. Mimi si mimi manzi. Mimi najua unanipenda manzi.
Shida ni
Si manzi. Mimi naifeel manzi. Ni binadamu pia. Sitaki kurudi huko manzi.
hiyo ngoma unajua Pastor Nganga
Sitaki kurudi manzi.
Tunaenda majo.
aliperform live.
Sitaki ma. Nataka mimi napenda Kenya manzi.
Sasa
Napenda Kenya manzi.
Wakenya tunaenda majo.
Sitaki kurudi Tanzania manzi.
Wakenya msishagae.
Mkubwa unajua, acha nikwambie, unajua huyu ndo the only artist ana performingi kwa stage.
Imagine.
Na andiki ngoma.
Tunaenda majo.
Si unaona sasa naenda majuu ilirudiwa 11 minutes.
Sitaki kuacha manzi.
Enda uambie nimeenda. Tunaenda dadie.
Papa usinirudishe huko man, tafadhali man.
Yes.
Tafadhali manzi.
Ni Mungu ndugu yangu.
Hata kama ni pesa ngapi manzi, hao watu wa Tanzania wanataka tena manzi. Bro, usiniache tena manzi. Huko ni kumbaya manzi, siwezi manzi. Naomba tu papa. Mimi hata ili nifanye kazi manzi, miaka hata kama ni ngapi man. Mimi sitaki kurudi huko man. Tanzania siwezi taka manzi tena manzi, naomba tu.
Tuko tunarudi Tanzania.
Manzi anataka.
Kwani Elvis alikuwa bali aje? Kata tuingie meeting, sijui kama jua ni poa. Tuweze kuingia meeting kwa
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak